Ninasikitika sana nikiwa kama Mtanzania, na sisi wenyewe tulimsaidia Nelson Mandela mpaka kupata uhuru, lakini na juzi hapa katika mkutano wa SADC rais wao amekuja hapa, sisi tumemwendo sana kama Watanzania, lakini yeye ameshindwa kusaidia swala hili la ndege yetu kukamatwa na kuirejesha nchini kwetu. Hiki kitu kinatuma sisi kama Watanzania, kama wazalendo, maana ile ndege sio ni jasho letu sisi Watanzania wa hali ya chini. Na tuwezi kunyanyasika, na tumefanya hivi kuja kwa maandamano ya amani, tujue hatima ya ndege yetu wa Tanzania ikoje.
Sema, sema.
Umeona?
Rais hangaike na watu hangaike na wezi.
Na rais wetu John Pombe Magufuli ni rais wa wanyonge, ametupambania mpaka amerejesha ndege. Leo hii ndege yetu anaiblock kwa kosa gani? Sisi kama Watanzania, madeni ya miaka hiyo, enzi sisi hatujazaliwa, wanakuja kuingiza safari hii. Kwa nini? Sisi tunachotaka ni ndege yetu irejee. La sivyo tunamtaka balozi atoke hapa aje atueleze sisi Watanzania wanyonge hatima ya ndege yetu ikoje. Naona kama wamemsaliti Nelson Mandela, hawana tena yule muungano haupo tena.
Sawa kabisa. Kwa kuongezea alivyoongea bwana ni safi kabisa kwamba haiwezekani kama South Africa ni marafiki zetu, si ndio? Wewe rafiki yako unaona rafiki yako anakuja kuchukua mali ya ndugu ya mwenzako, ndugu yako, hapo unamsupport. Ina maana South Africa anashirikiana na mafisadi sasa. Sisi tafsiri yetu ndio hiyo. Wakati sisi tulishirikiana nao kuwaondoa makaburu waliowanyanyasa. Wao leo kwa nini washirikiane na wezi? Ile ndege yetu ingekamatwa hata nchi kama zenye vita vita huko tungesema ah basi ni sehemu yenye vita. Sehemu ya amani ile. Ina maana South Africa ndio amewasaidia wale. Ina maana South Africa wale sio marafiki tena kwetu, wale ni maadui.
Ni simple logic tu. Ukiangalia matukio mengi yanatokea South Africa. Wageni kutoka South Africa wanauliwa, marais ambao wanazuiliwa kuingia kule, Salva Kiir alizuiliwa kile akaingia. Lakini kwenye swala letu la ndege, sisi kama vijana wa Kitanzania wazalendo, kwa nini wasidai miaka yote hiyo ambayo hatuna ndege? Kwa nini maliasili za Tanzania ziko ngapi? Yule mzungu kwa nini asije kudai muda huo? Lakini ameona muda huo ambao tayari tumeanzisha safari ya kwenda Mumbai, za kwenda Johannesburg, na tunateka soko katika masuala ya usafirishaji kwenye anga la ndege, kwenye masuala ya anga, yeye anakuja kublock. Kwa hiyo tunamuomba balozi, kama tuna ushirikiano kati sisi na yeye, lazima aoneshe diplomasia kati yetu na Tanzania na South Africa ili waweze kuiachia ile ndege na iendelee safari zake. Kama kuna madeni mengine kisheria yafuatwe, lakini sio kushikilia mali yetu. Kuna vitu vingi vya kufanya, lakini kwa sasa wamekuja wamechukua, tuko tayari tuanze safari zetu kwenda Mumbai na Johannesburg. Unavyostopisha ile ndege, sisi kama lipa kodi ndio ambao tumechangia ile ndege, tunakosa vitu vingi sana. Kuna watu wanasoma, kuna Muhimbili wanahitaji madawa, lakini ile ndege inavyozalisha, inavyozungusha watu, ndivyo tunapata mapato.